Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tarehe 22 Aprili mwaka huu 2023 pale Morogoro kwenye ukumbi wa Tanzanite Hall kuna pambano kubwa sana la kimataifa ambapo Twaha Kiduku atakuwa anamkaribisha bondia kutoka nchini Georgia. Hapa anamzungumzia bondia Iago Kiziria. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea idadi ya mapambano ambayo watapanda ulingoni siku hiyo. Taanzia kwenye mapambano ya utangulizi, hatimaye tutakuja kwenye pambano kuu ambayo ni main card, ni Twaha Kiduku. Pambano hili atapanda ulingoni Sarah Alex dhidi ya bondia Flora Machera. Bondia hawa watapanda ulingoni ni wanadada wawili wataenda kuchuana. Lakini kwenye utangulizi pia atashuhudia pambano kutoka kwa Pasco Manyota, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Ahmed Pelembele. Yuko Juma Kijo, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Gili Machupa, pambano pia litakuwa zuri. Pambano lingine litakuwa Jafet Mchapeni, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Emmanuel Mgogo. Charles Chilala kutoka Ifakara Morogoro, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Hamad Furahisha, bondia kutoka Dar es Salaam. Lakini pia atashuhudia pambano lingine kali kati ya Ali Ngwando dhidi ya bondia Jamal Kunoga, pambano ambalo pia litakuwa la kuvutia kwelikweli. Lakini pia atakuja kushuhudia pambano la Lauren Jafet, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Juma Choki, na main card ya pambano hili ni Twaha Kiduku dhidi ya Iago Kiziria, bondia huyu kutoka nchi ya Georgia. Kwa hiyo ni masumbwi yenye viwango kwelikweli kutoka kwa kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na izungumzia Peak Time Media. Wao ndio wameweza kutuletea pambano hili la mfalme kwenye ufalme wake. Rekodi zake bondia huyu ambaye anapanda ulingoni dhidi ya Twaha Kiduku, mapambano ambayo amepanda ulingoni 16, ameshinda 7, amepoteza 9, hana sare hata moja. Wakati huu kwenye nchi yake pale Georgia akiwa anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 19 kwenye division ya light heavy. Lakini ukija kwa Twaha Kiduku ni bondia ambaye anashika nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 27 kwenye division ya super middle akiwa na nyota 2. Wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 74 kati ya mabondia 1442. Ukiangalia katika ratio hizi za viwango unaona ni jinsi gani pambano hili litakuwa kubwa, pambano ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake. Tukiangalia kwenye division watu hawa wametofautiana. Huyu anapiga light heavy, wakati huo Twaha Kiduku akiwa anapiga kwenye super middle. Kwa hiyo ni pambano ambalo linawakutanisha watu ambao wana division tofauti japo wanacheza kwenye uzito mmoja. Lakini katika mabondia hao wote ambao watapanda ulingoni, pambano kubwa ambalo mimi nitaliangalia la historia na litanifurahisha sana ni pambano hili la wanadada hawa wawili ambao wanaenda kukutana. Hapa namzungumzia Sarah Alex dhidi ya Flora Machal. Hawa ni mabondia ambao ukiangalia viwango vyao kwa sasa, huyu Sarah Alex ni bondia ambaye chipukizi, naweza nikasema hivyo kwa sababu rekodi yake kupitia mtandao wa BoxRec yeye ameanza kurekodiwa mwaka 2001. Lakini tukirudi kwa mwanadada ambaye anaenda kupanda naye ulingoni, Flora, yeye ni bondia ambaye amepanda ulingoni kwa muda mrefu. Kari yake boxing ameanza mwaka 2009 na Sarah anaenda kukutana na dada yake. Wakati huo Flora yeye akiwa ana division ya Super Bantam na anashika nafasi ya pili kati ya mabondia wanne. Sarah Alex yeye yupo kwenye Light Fly akiwa na nyota moja mpaka hivi sasa. Nchini Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia watatu na kidunia yuko nafasi ya 33 kati ya mabondia 149. Mpinzani wake ni bondia anayeshika nafasi ya 79 kati ya mabondia 176 akiwa ana rekodi ya mapambano 18 mpaka hivi sasa, Flora Machera, na akiwa na ushindi wa mapambano 7, amepoteza 10 na hana sare hata moja. Anapanda kwenye ulingo pale Morogoro akiwa na rekodi ya kucheza pambano lake dhidi ya bondia Halima Bandola, pambano ambalo lilifanyika mwezi wa pili tarehe 24 mwaka huu 2023, na pambano hili halikuweza kutoa mbabe kati yao. Sarah Alex anapanda ulingoni akiwa na rekodi ya kutoka kucheza pambano mwezi wa pili tarehe 25 mwaka 2023, pambano ambalo alikutana na Samira Kasim, na pambano hili lilifanyika pale Moshi, na kwenye matokeo hayo Sara aliweza kuibuka na ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilikwenda raundi 4, akiwa na rekodi ya kushinda mapambano mawili, amepoteza pambano moja na hana sare hata moja, akiwa amepanda ulingoni kwenye mapambano matatu na akiwa na round 14. Mtanzania ambaye anapiga style orthodox, ana umri wa miaka 24, anaenda kukutana na mpinzani wake ambaye ni mkongwe kwenye masumbwi, lakini pia ni moja kati ya bondia ambaye ana rekodi nyingi za kucheza nje ya nchi, na nadhani utakuwa mchezo mzuri sana kwake Sara kuweza kujifunza vitu vingi kutoka kwa bondia Flora, kwa sababu Flora ni moja kati ya bondia ambao amecheza Afrika Kusini, amecheza Uingereza, amecheza Marekani, amecheza Kenya, lakini pia ni bondia ambaye alishawahi kucheza pale Ghana, bila kusahau Uingereza. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana rekodi nzuri ya kucheza mapambano mengi nje ya nchi, ana experience. Wakati anaingia kwenye pambano hili, naamini Sara atakuwa anatake advantage ya kuanza kujifunza vitu vingi, na hata mazoezi yake kwa hivi sasa anayofanya, anatakiwa afanye mazoezi ambayo yatamsaidia kwenda kuchukua raundi nyingi, hasasa kwenye pambano hili ambalo anaenda kukutana na mzoefu Flora. Sara kwa mapambano ambayo amecheza, pambano kubwa ambalo lilikuwa la mvuto zaidi ni lile ambalo alipoteza kwa point dhidi ya bondia Sarafina Bela, pambano ambalo lilifanyika Dar es Salaam pale Superdome. Tunaweza kushuhudia kiwango kikubwa sana kikionyesha, na ndio lilikuwa pambano lake la pili kurekodiwa baada ya pambano lake la mwaka 2021. Mwaka 2022 ndio alikuwa na pambano hilo ambalo alipoteza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 6. Mwaka 2023 ameanza vizuri, akapanda ulingoni dhidi ya Samira Kasim na akapata nafasi ya ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilienda round 4. Wakati huo refari wa pambano lile alikuwa Mwinyi Mira. Kwa hiyo ni pambano ambalo litaenda kumtengenezea uzoefu mkubwa. Ukiangalia age yao ni tofauti. Sara Alex ana umri wa miaka 24, wakati huo mpinzani wake namzungumzia Flora akiwa na umri wa miaka 34, takriban miaka 10 hapa wamepishana. Kwa hiyo anaenda kucheza na dada yake, anatakiwa awe nayo kubwa, kwa sababu ni mchezo ambao Flora atataka matokeo kwa namna yoyote ile, kwa sababu rekodi hata ukiangalia michezo yake mitatu nyuma, mwaka 2022 hakuweza kufanya vizuri. Nikukumbushe tu kwamba mwaka 2022 aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili, na mapambano yote alifanyia pale nchini Uingereza, aliweza kupoteza. Pambano la kwanza alilifanya lilikuwa mwezi wa 3 tarehe 4, alipanda ulingoni dhidi ya bondia mwanadada Ruisi Oton, pambano ambalo alipoteza. Baada ya hapo akarudi ulingoni mwezi wa 10, akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Nina Hagas, pambano ambalo pia alipoteza, na hili pambano lilikuwa linawaniwa taji la Commonwealth Boxing Commission Super Bantam. Aliweza kupoteza kwa kupigwa technical knockout. Kwa mwaka 2023 alipata nafasi ya kupanda ulingoni, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 24, pambano ambalo lilifanyika Kilimanjaro Hall, Ubungo Plaza, Dar es Salaam, pambano ambalo halikuwa na mshindi. Alipata nafasi ya kupambana dhidi ya Halima Bandola, na Halima Bandola aliweza kumchezea faulo Flora, pambano ambalo liliweza kumalizika bila kumpata mshindi kwenye usiku ule. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile atataka matokeo, lakini pia jambo la pili atataka kutengeneza heshima, kwa sababu anaenda kukutana na mtu ambaye hana uzoefu mkubwa ulingoni. Kwa upande wa Sara, yeye atapata nafasi ya kuweza kukutana na huyu dada yake ili aweze kutengeneza platform nzuri kwenye rekodi ambayo anaenda nayo kwa hivi sasa. Ana jumla ya mapambano matatu, ameshinda mawili na anaenda kukutana kwenye pambano lake la nne. Naamini atakuwa na kiu ya kuendelea kutengeneza matokeo mazuri kwenye pambano hili. Twaha Kiduku anapanda ulingoni akiwa na rekodi nzuri ya kuweza kupata matokeo kwenye mapambano yake ya hivi karibuni. Tukiangalia kwa mwaka 2022 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano matatu na yote hayo aliweza kupata matokeo mazuri, lakini pia yote hayo pia aliweza kukutana na mabondia kutoka nchi za nje. Moja lilifanyika Morogoro, pambano la pili lilifanyika Mtwara na lingine likaja kufungwa pale Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Victor Hogg, bondia huyu kutoka nchi ya Argentina, na anapanda ulingoni na bondia kutoka nchi ya Georgia, wakati huo akiwa na rekodi nyingine ya kucheza na bondia kutoka nchi ya Misri. Hapa namzungumzia Abdul Hared, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2022, ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 24, pambano ambalo alikuwa anaenda kuwania mkanda wa UBO. Lakini pia Alifanya pambano dhidi ya Alex Kabangu, bondia huyu kutoka DR Congo, lakini kwa sasa makazi yake anafanyia pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hayo ndiyo mapambano. Nazungumzia mapambano 8 kwenye usiku wa mfalme kwenye ufalme wake. Je, kwenye hiyo orodha ya mabondia ambao watapanda ulingoni, wewe unachagua pambano gani ambalo kwa upande wako litakuvutia zaidi kwenye mabondia hawa ambao nimekutajia?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.